Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV. Sawa na tariki 17 mwezi wa pili mwaka 2023. Al Amnu TV imewarejeshea kipindi chenu Uliza Ujibiwe. Leo niko na mgeni hapa kwenye studio zetu ambaye mtakuja kumfahamu baadaye. Ni mwanaharakati mahiri na imani nyote mnamfahamu. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, watazamaji wanahitaji kukufahamu kwa majina.
Mimi kwa jina naitwa Khalid Mabeti Athman Bahame. Ni mwanaharakati kongwe katika nchi ya Burundi katika programu za dini, katika vyama mbalimbali vya dini insha Allah. Nazoeleka katika mambo mengi katika ustawi wa jamii hapa nyumbani insha Allah.
Naam shekhe, tulitaka kujua kwamba hizo harakati ambazo unazoshughulika nazo, maana ni wengi sana wanatamani kufahamu harakati hizo.
Naam, nashukuru ndugu mtangazaji. Harakati ambazo tunazifanya ni harakati nyingi kwa kweli, alhamdulillah, na ni harakati za dini. Kwanza harakati kongwe na mama, tuko na harakati ya ziaratul marid, kwenda kufanya ziara hospitali kuwatazama wagonjwa. Leo takriban sasa mwaka wa 26 alhamdulillah. Tuko katika kikundi cha Jamiatul Khairia, kundi la khairi, na harakati ya kufuatia kubwa ni harakati za misikiti. Huwa tunajenga misikiti alhamdulillah kadri ya uwezo ambao utapatikana kupitia makarimu na wafadhili. Alafu tunatembelea mayatima na kuwasaidia kadri ya uwezo ambao Mungu ametujalia. Pia tunasaidia wajane, tunafuturisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunafanya udhiya, maana tunachinja idi kubwa ikifikia, na harakati nyingi tu, kwa mfano za kugawa madaftari kwa wale watoto wasiojiweza. Hizo ndio miongoni mwa harakati ambazo tunazifanya nyingi tu, insha Allah tutazidi kuziongea wakati tutaendelea kuulizwa na maswali insha Allah kupitia Al Amnu TV.
Naam, hapo hapo kwenye kundi la kheri, yani hiyo Jamiatul Khairia. Nimesikia kwamba insha Allah, Allah akiwezesha Jumapili mtakuwa mko na wageni rasmi ambao ni wana Al-Huda. Je, nyie mmejipangaje kuhusikana na kuwapokea wageni hawa, yani ili muweze kuja kushirikiana nao katika swala la ugawaji wa vyakula?
Naam, kulingana na uzoefu tunao, shirika la Al-Huda alhamdulillah sio mara ya kwanza tunalipokea pale hospitali. Hii ni kama mara ya tatu kama sikusahau. Kwa kweli alhamdulillah maandalizi yapo, na itakuwa ni maandalizi ya vyakula, patakuwa sabuni, patakuwa madawa na patakuwa takrima zingine za vinywaji kama maziwa, uji, chai na kadhalika insha Allah. Maandalizi ni mazuri kwa kweli.
Naam, tunajua kwamba wewe ni mzoefu sana wa kwenye hili swala la harakati. Sawa na muda jinsi ulivyotuambia, muda wa miaka 26 sio mdogo sana, ni muda mrefu sana kabisa, inaonekana mambo na uzoefu nayo. Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kipindi unapokuwa kwenye uwanja wa harakati?
Kulingana na uzoefu ambao tunao kwa muda mrefu, changamoto ni nyingi sana. Kwa sababu kawaida jambo la khairi huwa lina vizingiti, lina miba na vishimo. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikizani kila mtu anafahamu, alipata shida sana mpaka sisi leo alhamdulillah tumepata Uislamu kama bure, lakini maswahaba wamepigwa, maswahaba wameuawa. Yeye mwenyewe ilifikia mpaka akapigwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wa Taif, na ikafikia mpaka Mtume, kama sikusahau, kuna baadhi ya meno yake imepata athari. Hasa kwa kweli sisi changamoto ni nyingi sana sana sana. Kwanza wakati mnaanza jambo kama vile hili, ilifikia kuna watu wengine wanakuja utafikiri ni watu wa khairi, kumbe wenyewe malengo yao ni masuala ya dunia. Sasa tukaikaa nao takriban kama mwaka mmoja hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la khairi huwa Analiwekea sana protection, maana analikingia pasiji maadui kulivamia. Kuna watu walikuwa wanajua kuleta kama vile matatizo juu ni kundi ambalo linachangia wanawake na wanaume. Sasa kwa watu wengine malengo yao yalikuwa ni wanawake, wengine zile ruzuku ndogo ndogo ya ile pesa tunazipata labda za sadaka za kuhusu wagonjwa, kutaka kuzivamia mambo kama vile hayo, umeshaona bana. Na wengine pengine anakuja katika kundi labda anajua mimi hapa nitapona, kumbe hajui kama yeye anahitajika, labda pengine ndio alete nguvu zake na pesa zake ili kundi liendelee. Na jambo lingine ambalo mpaka sasa, amini usiamini, Jamiatul Khairia tunayo miaka 26 hatuna msaada wowote duniani katika mashirika haya makubwa makubwa, isipokuwa ni Waislamu tu baadhi yao. Kuna Waislamu labda pengine wako nje, akiamua tu bana nimetumana labda pengine dola 100, dola 200 na wa hapa hapa nyumbani, ndo kikundi kinaendelea hivyo alhamdulillah. Lakini changamoto kwa kweli ni nyingi nyingi sana kulingana na kazi ambayo tunaifanya na mapato ambayo tuko nayo. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kundi lake ndio analilinda inshallah.
Naam shekhe, poleni sana kwanza kwa changamoto hizo, maana si za kawaida. Waima, ulizo lingine ni ushauri gani ambao unawapa wa vijana ambao na wenyewe labda wana malengo ya kuanzisha ima labda ya kuja kujiunga na nyie ili waweze kupata ustahamilivu wa kuendeleza hili jambo la kheri ili jamii iweze kunufaika na wao, unawashauri kitu gani?
Naam, alhamdulillah. Kwa kweli Jamiatul Khairia, kundi la khairi, ina vitengo vingi. Sasa kulingana na nchi yetu ambayo ni nchi ambayo kwa kweli kila baada ya miaka kadhaa inakuwa na matatizo ya kuhusu uongozi na matatizo nchini, kuna vitu vingine vinaenda vinakuwa vinashite, manake vinaanguka kulingana na mustawa wa nchi venye huko. Lakini kundi la kheri lina vitengo vingi. Tuna watu wazima kina baba, na tuna watu wazima kina mama, na tuna vijana na mabinti alhamdulillah, na tuna madrasa na kuna programu sasa ya kufanya nini hii wanaita mkifaransa Ligue des Jeunes na Ligue des Femmes, ili tuone vijana wafundishwe hizi harakati kwa sababu wanaweza kuwa ni warithi wa watu wazima ambao ndio wakina sisi na wale mama zetu kwa baadaye. Sasa alhamdulillah vijana tuko nao wana takriban miaka hata na wenyewe kutosha hata miaka 7, 8, 9 tuko nao na hao mabinti. Hayo ndio maandalizi ambayo tuko nayo, kwa sababu ukichunguza si tumechoka. Tumechoka na inabidi pawe watu ambao watagomboa jopo hili ambalo pengine sisi tutakuwa tumezeeka au pengine tunaweza kutangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli mikakati hiyo ipo. Almuhimu tu ni hawa vijana kuwapa mafundisho kuhusu heshima na malezi ili wasije kuingia mle katika kheri wakajikuta miongoni mwao wameingia katika shari, kwa sababu hili ni jambo la ibada, ni jambo la dini na dini hauwezi ukachanganyikana na mambo ambayo ni ya maasi. Ndio maana unakutana watu wengi katika masuala ya kheri, kheri zinakuwa ni zina vigezo vingi sana paraporo ya shari, na utachunguza hata watu wa shari huwa mara nyingi wanawashambulia watu wa kheri, hata kama ni Waislamu wenzao. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, hakika watu wabaya wana desturi ya kuwacheka watu wema. Sasa tu ukitaka tu kuwa mtu wa kheri, wewe usitizami nyuma wala pembeni, angalia mbele penye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka upaelekee na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam shekhe, unashukuriwa kwanza kwa kutupa fikra kuhusikana na yale ambayo mnyie kama kundi la kheri mmeandaa na kuhusikana na vijana na mengine pia kuhusikana na wale ambao watakaohitaji kujiunga nanyi. Yani kiufupi nimesikia kwamba mnajieneza pako watu wakubwa, yani wa makamo wa kiume na wa kike, pia kuna watoto, yani nakusudia vijana. Sasa nilitaka niulize upande wa vijana, kwa sababu tukiangalia kwa mustawa wetu wa sasa wa vijana hawaelekei kwenye kheri sawa na vijana jinsi wanavyoelekea kwenye masala ya shari. Kwa mambo ambayo yanajiri hapa kwetu, unaona vijana wa kike kazi yao ni kupiga mapicha yani za matupu na kuzagaza. Wa kijana wa kiume na wenyewe wameendelea katika mambo ya usharati, ulevi. Unawapa usia gani ili waweze kurejea kwenye kheri?
Naam, alhamdulillah, hilo ni swali zuri kupitia Al Amnu TV, Mwenyezi Mungu akulipeni. Ni kwamba wallahi dini yetu iko wazi, dini ya Uislamu, na ukitaka kupata maisha mazuri na ujione kama umeishi vizuri, kwanza ikumbatie Qur'an. Kumbatie Qur'an na mafunzo au maneno yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikizani vijana mpaka kuharibika, kijana tu hawezi akatoka mtoto akafika ankuwa kijana akafika anaharibika. Pana hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuumba alafu wazazi wanatuzaa, mtu anaoa mke wake alafu wanazaa, alhamdulillah, kujalia kupata mtoto. Sheria ya dini, mtoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 6, huyu anatuambia ni mtoto. Hata akifanya kitu gani ni mtoto tu. Kwa mfano avunje television, afanye hivi, aharibu hichi, ni mtoto. Kidini wanatuambia miaka 7 mtoto lazima aanze kumwadhibisha, sasa kumuonesha hichi ni hivi na vile na hivi. Maana kwa sababu anakuwa mnaongea sasa miaka 7, kwa sababu anza kumpa adabu iko na miaka 7 na kumpeleka katika nyumba za Allah, maana yake misikiti, fasi za ibada, iko na miaka 7. Alafu ikifikia miaka 10 unamuoa mkali au unaoa wakali watoto zako, inabidi wasali, kama wasali ni wapiga, hauui, lakini ni pigo lile la adabu kuonyesha kama wazazi wamechukia, ili watoto wajirejee katika hali ambayo ni ya ibada. Hapo kuanzia miaka 10, 11, 12 mtoto anakuwa amekua sasa, maana anaweza akavunja ungo, wanasema hivyo, akakua. Sasa inaonekana kuanzia hiyo miaka 7 mpaka miaka 12, 13, 14, hapa ni wazazi ndo wana kazi ya kuwalea watoto. Tunavyosema vijana wameharibika, inaonekana vijana hawawezi wakalaumiwa kwanza wenyewe, wataanza kulaumiwa wazazi, baba na mama, kwa sababu baba yeye anahangaika aenda kutafuta riziki, lakini yeye apate programu za kuwa na watoto nyumbani, wanafanya shura wa amru shura bainahum. Na mama al-ummu madrasatun, mama ndiyo shule, kwa sababu kitu cha tunaona katika jamii yetu hivi sasa hakuna shura. Mtoto kuanzia miaka 3, 4, 5 yuko hovyo hovyo, malezi maskini ya Mungu tunawafanyia hiana na dhulma. Sasa mtoto anakuwa katika mazingira ambayo haeleweki. Mama mtana anashinda labda pengine sebleni, yuko katika masuala ya haya maseri. Baba yeye anaenda kazini, yeye anajua labda pengine malezi ni kula na kuemea, lakini haulizi watoto masomo yao, afya zao. Mtoto anakuwa katika yale mazingira pengine hawaelimiki, mtoto anaenda hovyo sasa. Na katika programu ya watoto kwanza malazi inaweza kufikia malazi ya watoto mkawapambanua, wameshakuwa labda pengine wasiharibishani tu vile hivyo. Hii yote katika mujtama wetu wa Kiislamu naona kama vile tumefeli. Hasa hapa cha muhimu ni malezi kwanza. Bila hivyo ndo hii jamii ambayo mnaona vijana leo wanakuwa ni wazinifu wa kike wa kiume, inakuwa watoto ni wavuta bangi, watoto ni wachangudoa, watoto ni wezi. Mtoto anaweza kutukana gisi vile anataka, mtu mkubwa haheshimiki, hamheshimu mtu mkubwa. Sasa haya yote ndugu yangu mtangazaji, sana sana ni malezi, ndipo anatoka kitu ambacho ni kizuri. Na kingine kikubwa sana ndugu zangu, watu ambacho tumepotea, tumeihama Qur'an. Qur'an tumeihama kabisa, na ndio muongozo wetu, muongozo wa jamii, kwa sababu kila kitu ndani ya Qur'ani kimo, kila kitu katika hadithi sahihi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam vimo. Sasa ukiona watu wameharibikiwa, basi ni huwa tumeitupa Qur'an, tumetupa hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mfumo mzima wa Uislamu. Ndio waona hizi haraka hizi haraka zote zinafanyika ulimwenguni. Kuna kitu ambacho tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatufuati sheria zake na mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam Shekhe, tunashukuru sana kwa kutuonesha pale ambapo watoto wameanza kuharibikiwa, yani inamaanisha kwamba wameanza kuharibikiwa huku kwenye wazazi wao, kwa wazazi wao yani. Pia unawahusia kitu gani watoto, kwa sababu hivi sasa tayari wameshakuwa watu wazima wanakusikia? Unawashauri kitu gani ili waweze kujishika vipi na kuepukana na mambo hayo?
Na ni kwamba tu Tunatoa wito kwa vijana wa kike na wa kiume, kwa sababu kuna watu mpaka hivi sasa alhamdulillah unaweza kukutana wazazi wenyewe hawajali watoto zao, baba mama, lakini utaona mashallah tabarakallah, watoto wao wenyewe anajipeleka chuo au anasogelea misikiti na madarasa. Au watoto mimi na ushahidi niko nao na nawafahamu wengi sana alhamdulillah. Mithali ya sasa watoto Mungu washawakwamua, wamejiingiza katika programu za Allah, ni wenyewe sasa wafanye shura ili warekipere wenzao, manake waje kuchukua wenzao, na sisi ambao tuko ndani ya maharakati na mashehe, watu wapige makelele ndani ya misikiti na majumbani, huenda Mwenyezi Mungu anaweza akaleta nusra katika mujtama wa Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa inna ma'al usri yusra, baada ya uzito Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa analeta wepesi. Leo takriban sasa vijana alhamdulillah wanasoma dini na wana harakati. Sasa hawa sio malezi ya wazazi wao, ni wao wenyewe Mwenyezi Mungu amewaokoa tu, kawapa ile ilham ili wapende dini yao. Huenda hawa ndio wanaweza wakaja kufanya nini, kuja kuokoa hichi kitu. Na kuna wazazi alhamdulillah, so wote ti labda pengine wamejiachilia. Kuna baadhi ya wazazi wanapambana wa kiume na wa kike kuhusu watoto zao, sio eti nitasema ni wote, hapana. Pako baadhi ya wazazi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia wanafanya shura na wanakaribia watoto zao, ila tu watoto wenyewe ndio kutana wamejipeleka katika hiyo njia ambayo ni njia mbaya.
Naam Shekhe, unashukuriwa pia kutueleza kutokamana na mwelezo ambao umetupatia kuhusikana na vijana jinsi watakavyojishika, na umetuonyesha kwamba kuna vijana wa kheri ambao wanajituma pasina wazazi wao kuwahusia hilo ima kuwalazimisha. Wa ima swali langu la mwisho ni kwamba nimetaka nijue mmejiandaaje sawa na siku zinavyokwenda shekhe, na kongamano iliyoandaliwa na Al Amnu TV ikishirikiana na Nujumu, mmejiandaa vipi kwenye kongamano hilo? Maana matangazo ndio hivi sasa yanaanza.
Naam, kwa kweli kwanza natoa pongezi kubwa sana kwa Al Amnu TV, na hii sio mara ya kwanza inaandaa kongamano hii Al Amnu TV, naona itakuwa ni ya mara ya tatu kama sikusahau. Na hivi sasa imewaita ndugu zao shirika lingine An-Nujum ili lijishirikishe kwayo ili waandae mambo mazuri. Wallahi Mwenyezi Mungu kwanza walipeni, na ni vijana mahiri ambao japokuwa watu wengine wataona ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini Al Amnu TV hivi sasa iko mustawa wa dunia nzima. Mimi naongea na watu wa Amerika, watu wa Australia, watu wa Kanada, watu wa Europa, watu wa Afrika. Wanasema vijana hawa wanatakiwa sapoti, mtu wa sapoti ya hali na mali. Na kwa kuhusu hiyo tarehe 12 katika maandalizi, mimi ni kama mspichi wa kongamano hilo alhamdulillah, wallahi labda pengine yatokea Allah subhanahu wa ta'ala, labda maradhi au vitu vingine vya dharura, lakini niko vizuri na mashehe zetu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awalinde wale ambao tutakuwa nao pale. Hivi matangazo yanaanza na programu kubwa nikizani kila mtu anafahamu. Huu ni mwezi wanaita wahenga, ni mwezi ambao ni mwezi wa kupalilia. Alafu tutakuwa ni mshabani kama sikusahau. Ni mwezi wa kulima, alafu insha Allah Ramadhani ndio mwezi wa kuvuna sasa. Kwa hiyo tutaanza kwanza kuandaa kitu kinaitwa ni vipi watu watajishika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambayo ni fursati dhahabia, manake ni wakati wa dhahabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake anatupa opportunity, manake bimaana waja wake wajirejee kwa wale ambao watakuwa wangaliki hai katika ule mwaka mmoja wamemkosea, basi Mwenyezi Mungu analetea kitu ambacho ili tujikurubishe kwake, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake akatutoa katika lile janga la maasi, akatuongoza mpaka mwisho wetu inshallah.
Naam shekhe, ni wito gani ambao unaotoa kwa Waislamu ambao wanatutazama hivi sasa kuhusikana na kongamano hilo ambalo litakuwa sawa na tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2023?
Naam. Nashukuru kwa mara nyingine ndugu mtangazaji kuniuliza swala la kuhusu kongamano, kuhusu wito wa Waislamu kuhudhuria kongamano hilo ambalo litafanyika tarehe 12 mwezi wa 3 2023 Masihia. Maana yake itakuwa mada ni jinsi gani Waislamu watajishika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kongamano hilo tunatangazia ni Waislamu wa dunia nzima, kwa sababu inaweza kufikia mtu pengine hiyo tarehe akawa yuko hapa, labda ametoka Amerika, Australia, Afrika, Europa na Asia, tukawa nao hapa. Wanakaribishwa Masjid Tauhid hiyo tarehe. Kuhusu muhadhara huyo, utakuwa ni muhadhara kabambi na ni mafunzo makubwa, kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuletea ili tukiishi ndani yake, alafu kisiwi na maletizi, kisiwi na kupindapinda. Na ndio maana tunawaita ndugu zangu waje Waislamu wa dunia nzima, Waislamu wa Burundi, Waislamu wa Kongo, wa Rwanda, makundi tofauti ya harakati, ikiwemo labda pengine Jamiatul Khairia, ikiwemo Jamiati Nur, ikiwemo Istiqama Khairi, Albir wa Taqwa, wa mama wote Waislamu wote wa Burundi, wa Femebu, Anujum, wote tukusanyike pale, na wanaume kwa wanawake, ili tupate mafunzo ambayo tulitoa na mashehe zetu inshallah hiyo siku. Nikidhani patakuwa mashehe tofauti, atakuwa Sheikh Jamali Saleh, atakuwa Sheikh Ismail Yusuf, atakuwa Baba Idi Mabeti, Sheikh Idi, atakuwa na mashehe tofauti ambao tuko nao pale inshallah. Tuko pale wakiwa chini ya speech ambao mimi nitawasimamia inshallah, kutokana na nikiwa ni mwanamemba na mimi wa Al Amnu TV hiyo siku inshallah. Watu wasijiogope, wafike, na vijana ambao wamejipanga sawa sawa kulingana na programu hii, hapata kuwa shaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamtegemea kwa sababu ni neno lake na maneno ya Mtume yanafanyiwa kazi inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mkimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatosha. Maana tumeanza matangazo mapema ili watu ile tarehe wajiprograme mapema, wasiwe kwenda fasi fulani labda tulikuwa hivi. Ni hii ndo habari ya kutangaza kwenda kutembelea mabustani ya peponi na kula matunda yake inshallah hiyo tariki inshallah. Ndo hali hiyo ndugu mtangazaji.
Na mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, kama jinsi ulivyosikia hapo mwanzo, nilikuwa niko na shekhe ambaye ni Khalid Ngange. Naam shekhe, tunashukuru kwa kipindi hichi na tunashukuru pia kwa kuitika wito wetu kama shekhe wetu.
Nami pia nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awafikishe na atuwafikishe sote tutembelee gurudumu ila kheri mpaka mwisho wetu inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu Uliza Ujibiwe. Kaa karibu na TV yetu ili uweze kupata maalumati ya kipindi Uliza Ujibiwe. Wiki ijayo inshallah tutakuwa tuko na wengine mgeni wetu. Ima kama una ushauri wowote weka kwenye comment, tuko tayari kufuatisha ushauri wako inshallah. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Amnu TV.